Habari mtazamaji, karibu katika kujifunza muundo wa studio ya kurekodia sauti na mpangilio wa vifaa vya studio ya kurekodia sauti. Utakuwa nami Nasra Ali. Karibu. Huu ni mwonekano wa studio ya kurekodia sauti. Studio ya kurekodia sauti imegawika katika sehemu mbili. Itazame kwa haraka picha hii, kisha jaribu kunitajia majina ya maeneo hayo. Sehemu ya kwanza ni eneo la vifaa vya kurekodia sauti, yaani audio control room. Sehemu hii inaundwa na vifaa kama vile kompyuta, sound card, mixer na vipaza sauti, yaani speaker. Pia eneo la audio control linakuwa na piano kwa ajili ya sound designing, nyaya na mic kwa ajili ya kuunganisha mawasiliano baina ya control room na eneo la kurekodi sauti. Mpenzi mtazamaji, sehemu ya pili ni eneo la kurekodia sauti, yaani audio studio.
Eneo hili limeundwa na mic kwa ajili ya kurekodi sauti.
Headpod kwa ajili ya kuunganisha headphones au kipaza sauti kwa mawasiliano baina ya wahusika na mafundi waliopo control room. Pia eneo hili lina boksi ya nyaya, yaani connection box, kwa ajili ya kuunganisha nyaya kutoka katika maiki ili kupitisha sauti. Vile vile eneo hili linakuwa na amplifier iliyoungwa na connection box na headpod kwa ajili ya kuweka sauti sawa. Pia eneo la kurekodi sauti linazungushiwa kizuia sauti, yaani soundproof, kuhakikisha ubora wa sauti inayorekodiwa. Kizuia sauti kinaweza kutengenezwa kwa kutumia vipande vya magodoro au kwa kutumia vifaa maalum vinavyoitwa acoustic. Mpenzi mtazamaji, kwa leo tutaishia hapa. Kumbuka kuwa tumejifunza muundo wa studio ya kurekodia sauti na kufahamu mpangilio wa vifaa vinavyotumika kurekodia sauti. Usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii: YouTube, Kwarara Media Education Center, Instagram, KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Ulikuwa nami Nasra Ali. Kwa heri.